Joto kali.
Joto kali, extreme heat.
Mhm.
Kuna wakati ambapo mwalimu, ninapoanza kukupa nafasi hii, chura aliweza kuruka kwenye sufuria.
Mhm.
Unajua chura anapenda kukaa majini na amezoea kwamba maji ni eneo lake.
Mhm.
Sasa siku hii ya leo maji yalipochota, chura akakasirika, unachotaje maji? Wacha niende nione unapeleka maji ya kwangu wapi.
Mhm.
Yule mwenye kubeba maji hapo ni mama, akaenda na maji hadi nyumbani. Unajua kuna wakati ule wetu watu walikuwa wanaenda na karai.
Mhm.
Si unajua karai?
Naam.
Inaenda mtu unaekelea karai jikoni, maji inakuwa moto hivyo hivyo. Yeye bila kuangalia akatoa karai kichwani akaekelea kwenye moto.
Mhm. Kwenye.
Chura na yeye anafurahia, anasema maji yangu bado nimeyachunga, hayaharibiki.
Mhm.
Moto umewakwa kule chini umewekwa, huyu jamaa naye anangoja apate kuoga.
Mhm.
Chura anaruka pale ndani anasema amani katika jiji, amani ipo, maji hayajaibwa, mimi ninachunga, naweka ulinzi.
Mhm.
Akipita kona hii anapata moto umerindima, kuna joto.
Mhm.
Anaruka upande wa pili, anasema bado mambo yako sawa pande hii, maji yangu nimeyachunga.
Mhm.
Wakati moto ulie joto lilienea kote, ilimgharimu chura kuruka nje.
Mhm.
Na hatujui ni nini kilimpata, huenda alianguka kwa moto, akaachana na maji akasema,
Aachane na yale maji. Mhm. Nimeyachunga lakini
nimeyachunga lakini imefika mahali siwezi chunga tena.
kweli.
Joto kali zaidi.
Mhm.
Na mwalimu, karibu.
Joto kali. Na tena tumekuwa na joto kali. Lakini leo hivi Mungu ametuneemesha, ametubarikia, ametupa mvua. Kwa hivyo kumekuwa na baridi, ile joto imepoa.
Imepungua.
Kwa hivyo leo tunaangalia juu ya joto kali, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo tunakukaribisha kwa njia ya kipekee ili uambatane pamoja nasi katika fundisho hili. Naam, kitabu cha Isaya 53. Isaya 53, unaposoma pale inazungumzia kisa cha Yesu Kristo. Yesu Kristo, jinsi alivyochubuliwa, jinsi alivyoteswa, jinsi alivyosulubishwa, jinsi alivyotolewa kama kafara, mwanakondoo aliyeteseka, aliyepelekwa kwenye kichinjio na kadhalika. Kwa hivyo Isaya pale asua anamzungumzia Yesu Kristo. Naomba tuweze kusoma Isaya 53 mstari wake wa 10. Naam.
Lakini Bwana
Ridhika. Aliridhika.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha.
Mhm. Mhm.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake.
Naam. Mhm. Amina. Bwana aliridhika kwa kumchibua. Alimchibua nani? Mwanaye. Yesu Kristo ndiye aliyechubuliwa, akasulubishwa, akadhihakiwa, akateswa, akapigwa, akafanyiwa yote yale ili na sisi tuwe na uzima.
Chubuliwa. Kweli.
Kwa hivyo kupitia kwa Yesu kunao mafanikio. Kwa hivyo Bwana aliridhika. Okay, nini hiki ambacho Isaya anajaribu kueleza hapa? Anajaribu kueleza yale mateso Yesu Kristo alikumbana nayo. Yale mateso ya Yesu. Yale mateso yakafananishwa, ama tunaweza tukasema yanafananishwa na the extreme heat, joto kali. Mpendwa msikilizaji, joto kali linaweza likaleta madhara, ndiyo, lakini pia joto kali linaweza likaleta mazuri. Manake dhahabu inapopitia kwenye joto kali huwa nzuri, husafishwa.
Kweli.
Na joto kali inaweza ikayeyusha. Kwa hivyo joto hii ni yale majaribu ambayo Yesu Kristo aliyapitia.
Kweli.
Na vile vile tutaangalia katika fundisho letu kwamba ni wagani hawa waliopitia katika joto kali, katika majaribu makali, katika shida. Ni wagani hawa tutaenda kuwasoma jioni ya leo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, joto kali ni yale mateso. Kwa hivyo sisi, je, inapaswa tuweze kumfikiria Mungu vipi wakati ambapo anaruhusu mambo magumu, mazito, majaribu makali yatukumbe? Unajua, Ni vipi tunamfikiria Mungu? Unajua wengine wengi ama wengi wetu tunafikiria Mungu kuwa Mungu si Mungu wa haki.
Mm-hmm.
Mbona anaruhusu, mbona haya majaribu yanakumbana pamoja, ama ninapitia shida kama hizi?
Mbona ruhusu?
Mbona sasa haruhusu? Huyu Mungu kweli ni Mungu wa huruma?
Mm.
Mara nyingi wengi wetu labda huenda tunafikiria kwa njia tofauti ama njia isiyofaa kwa Mungu wetu. Manake tunapoangalia kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa nehema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa kutusaidia. Na tunapokumbana ama tunapopitia kwenye joto kali, tunapopitia kwenye shida, huenda tukajiuliza, je, huyu Mungu bado amebakia kuwa yule yule ama ni Mungu tofauti, Mungu mwingine?
Mm.
Mtu mmoja, mwandishi mmoja na mke wake alikuwa karibu kuaga dunia. Na huyu mtu ni, tunaweza tukasema ni mwandishi na ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu, ni mtu wa kanisa, mtu wa dini, na pia ameandika vitabu. Kwa hivyo huyu mwandishi anaitwa Lewis. Nilisikia ukihojiana na Lewis.
Nimeongea na Lewis, kwa hivyo kuna Lewis mwandishi.
Kuna Lewis mwandishi ambayo tunamwangalia jioni ya leo.
Mm-hmm.
Huyu Lewis mke wake alikuwa hali mahututi, karibu kuaga dunia.
Mm. Mm-hmm.
Na wakati huo Lewis akaandika jambo hili. Anasema kwamba I don't think I am in much danger of not believing in God.
Mm-hmm.
Ni kwamba
Sidhani.
sidhani ni kana kwamba nitakuwa vibaya sana
Mm-hmm.
nikisema kwamba simwamini huyu Mungu.
Mm-hmm.
Akaendelea kusema kwamba the real danger to me comes from my wanting to believe awful things about him.
Mm-hmm.
Unajua Lewis anasema kwamba sidhani kama nisipomwamini huyu Mungu itakuwa jambo kubwa sana.
Mm-hmm.
Jambo ambalo ni hatari sana katika maisha yangu mimi Lewis ni kwamba nitakapotaka kuamini mambo mabaya na maovu kuhusu huyu Mungu wangu. Lewis anasema maneno hayo na akayaandika wakati mke wake yuko katika hali mahututi.
Mm-hmm. Mm.
Unajua unapokuwa katika hali mahututi unaweza ukafa ama unaweza ukawa, so ni 50-50.
Kweli.
So katika wakati huo Lewis anasema kwamba wakati mke wake alikuwa karibu kuaga dunia, ingewezekana kwamba hamwamini Mungu, haingetishia. Lakini jambo ambalo lingetishia sana na ambalo ni hatari ni kufikiria Mungu kwa mawazo mabaya.
Mm.
Na mara nyingi unajua tumewazia Mungu kwa mawazo mabaya.
Sana.
Tumefikiria vibaya sana kuhusu huyu Mungu wetu.
Kabisa.
Ati mbona ameruhusu? Mbona haya yananitendekea? Unaona? Heri basi ungemwamini Mungu.
Mm.
Unaona? Ndio maana Lewis akatupa mfano huo na akatupa mambo haya yaliyomtendekea.
Ni kweli.
Kwa hivyo hata sisi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba jambo ambalo ni hatari sana ni wakati ambapo tutafikiria mambo maovu kumuhusu Mungu wetu.
Mm.
Unajua mara nyingi tuna associate Mungu wetu na mambo mazuri.
Mm.
Mabaya yanapotokea tunasema kwamba huyu Mungu wetu sasa ametuacha, sasa hata mimi acha nifanye vitu vya, acha hata niache kanisa, niache imani, nirudi mahali nilikuwa kwa sababu ya haya mambo.
Acha vile unataka. Mm.
No, joto kali linapozidi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Mungu wetu bado anasalia na anabakia kuwa Mungu.
Kuwa Mungu. Mm. Yuko kwenye kiti chake cha enzi.
Mambo yanapo kuwa mabaya, mambo yanapotuendea mrama na mambo yanapokuja, machungu yanapokuja katika maisha yetu, wengi ama wengine wetu wanamkana Mungu.
Mm. Kweli.
Wengine wetu wanaanza kuuliza maoni na masuala kadha wa kadha kuhusu imani kwa Mungu. Sasa mimi nimemwamini Mungu, mbona hili linakuwa hivi? Watu wanajiuliza maswali. Unajua mambo haya yanapokuja kwetu, tunapopitia machungu haya, mpendwa msikilizaji, wengine wanamkana Mungu, wengine wanaanza kuuliza maswali kuhusu huyu Mungu wanayemwamini, na wengine wanaanza kubelieve, kuanza kutumaini, kuwa na matumaini Vitu vibaya kumuhusu huyu Mungu, ama wanaanza kubadilisha mawazo, wanaanza kuwa na mawazo mabaya kuhusu Mungu.
Mm. Mm. Kweli.
Mpendwa msikilizaji, haya yanaweza yakatendeka katika maisha yetu. Lakini Lewis akasema vipi? Jambo baya sana
Mhm.
ni kuamini ama kutaka kuchukua nafasi ama kuweka wazo fulani ndani yako kwamba huyu Mungu ni mbaya.
Mm. Kweli.
You believe awful things about your God.
Kujaribu kufikiria about your God. Mm.
Hilo ni jambo hatari sana kuliko asiyeamini.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kwenye joto kali tusimkane Mungu wetu.
Ni kweli.
Tusifikirie mambo mabaya kumuhusu huyu Mungu wetu.
Mhm.
Na vile vile tusiwe na mawazo na maswali makali magumu ambayo tunajiuliza ambayo hayana majibu, ilhali tumewekwa katika moto ili tuweze kuoshwa, tuweze kuwa safi kama vile dhahabu inavyotengenezwa.
Mm. Mhm.
Ni kipi hiki ambacho kitatusaidia, mpendwa msikilizaji, ili tusiweze kupoteza mtazamo wetu kutoka kwa Mungu wetu?
Mm.
Unajua, tunaweza tukaharibu taswira na mtazamo wa Mungu wetu tunapoingia katika majaribu. Lakini ni kipi hiki ambacho kitatusaidia tusiwe na taswira mbaya, tusiwe na tusi lose focus kwa huyu Mungu wetu? Kipi hiki ambacho kitatusaidia?
Mhm.
Mpendwa msikilizaji, nikupeleke moja kwa moja hadi kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim aliingia kwenye joto kali, kwenye tatizo, extreme heat.
Mm.
Jaribu lilimjia Ibrahim. Mpendwa msikilizaji, nikurudishe katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22 mstari wake wa pili. Naomba nisome tu mstari wa pili. Lakini unaposoma mstari wa 20, yani sura ya 22 katika kitabu cha Mwanzo, utasoma kisa cha Ibrahim.
Mm.
Ibrahim alikuwa kwenye jaribu kali sana. Extreme heat. Jaribu kali sana.
Sana.
Anapoingia kwenye jaribu kali, mstari wa pili katika hiyo Mwanzo 22 inasema hivi: akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Mpendwa msikilizaji, kisa hiki tunakielewa, tunakijua. Ni kwamba Ibrahim alimpata mtoto, alibarikiwa na mtoto akiwa na umri wa miaka 100. Na anapompata huyu mtoto Isaka, mtoto wa ahadi ambaye Mungu alimwahidi na amempa katika uzee, tena jaribu likamjia, jaribu kali sana. Mungu alikuwa anataka kumpa jaribu, yani alikuwa anataka kumpa test.
Mm.
Mbona sasa, unajua tunapoangalia hivi sasa tunajiuliza kwamba mbona sasa Mungu akamuuliza Abraham ama Ibrahim amtoe mwana wake Isaka kama kafara ya kuteketezwa? Mbona?
Na ni Mungu ambaye anaelewa, anaweza toa kafara na anaweza kukaa bila hata hiyo.
Na ni Mungu. Naam.
God hakuwa anataka hata hiyo kafara, lakini mbona?
Mbona sasa?
Eh.
Mpendwa msikilizaji, tunaambiwa hivi kwamba hili lilikuwa tu ni jaribu. It was just a test.
Mm.
Na Mungu hakukusudia Ibrahim kumuua mtoto wake. Hakukusudia.
Kweli.
Na katika jaribu hili ama this test linatuonyesha jambo moja ambalo ni la muhimu sana, jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi yake.
Mhm. Kweli. Mhm.
Mpendwa msikilizaji, hata wewe wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye jaribu. Na jaribu hili si kwamba ati Mungu anakusudia mwisho wake litimie, lakini anataka akutengeneze, anataka afanye kazi yake jinsi ilivyo.
Mm.
Na sometimes wakati mwingine Mungu anaweza akatuuliza tufanye kitu ambacho hakukuwa na hakutaka sana katika upande wa kumalizia, wakati wa kumalizia ama Mungu anaweza taka kitu fulani kifanyike, lakini katika mwisho wa jambo hilo ni kwamba lisifanyike jinsi ambavyo lilianza. Lakini Mungu anaweza tuuliza tuende mahali ambapo hakukuwa na kusudia tutafika, lakini tutaenda na mwishowe tutaona jinsi ambavyo anatuokoa, tena tutatoka mahali pale. Kwa hivyo hatutafika katika safari hiyo.
Yaani tuone vile tutaenda, kisha baadaye atatuokoa. Wow.
Niseme hivi, kitu cha muhimu kwa Mungu sio mwisho, lakini cha muhimu sana kwa Mungu wetu ni kile ambacho tutakisoma, kile ambacho tutakielewa na kukigundua ama kukijua tunapokuwepo katika safari. Unajua, it's not the end. By the way, mfano huu wa Ibrahim anapoambiwa kwamba amtoe mwana wake kafara, Mungu hakukuwa na kusudi la mwisho wa kafara hiyo. Nafikiria unanielewa vizuri.
Nakupata.
Mwisho ni kwamba ati Isaka atauawa. Mungu hakukuwa na kusudi la mwisho wa kafara, lakini alikuwa anataka katika safari hiyo Ibrahim ajue jambo ama asome kitu fulani. Unaona, alimchukua Isaka, akachukua kuni, akachukua kisu, akachukua moto, lakini kondoo hafanyi nini? Hayupo. Na wanapoenda katika safari kuna maswali, kuna kuvutana, kuna yale mambo ambayo Isaka na Ibrahim wanajadiliana pale. Leo imekuwa kuwaje? Kondoo yuko wapi? Na hivi na hivi. Na tunapata pale karibu na mwisho kwamba anapomlaza pale kwenye madhabahu akitaka kumtoa kafara, Mungu akafanya nini? Akamwagiza kwamba kunayo kondoo ambaye atamtoa kama kafara. So what's important to God is not the end, but what we learn along the way.
It's what is important to God. Yes, vile tunajifunza.
Unajua, this test ama jaribu hili ndogo lilikuwa kwamba sio Mungu alikuwa anataka kafara ya mwanadamu, na Mungu hawezi akataka kafara ya mwanadamu, lakini ni kipi ambacho Ibrahim angekisoma pale? Isaka ni kipi hiki ambacho angekisoma pale kwenye kitendo hiki? It is what they learn along the way.
Nini hiki? Vile tunaanza, vile tunafika pale ndani, vile tunamaliza, si kusudi la Mungu. Lakini vile tunaanza tunajifunza, what are we learning? Baada ya yote tutatoka na nini hapo ndani?
Naam.
Ndio kusudi la Mungu.
Unajua, nimejaribu kufananisha hivi kwamba wakati mwingi labda tumeingia kwenye ugonjwa, na sio mwisho wa ugonjwa ndio Mungu adhirike.
Ndio una
Sio mwisho wa ugonjwa ndio Mungu afanye nini? Akuwe revealed.
Ajidhihirishe.
Ajidhihirishe. Lakini along the way, vile unazidi kuugua, vile unazidi kupitia changamoto hiyo, mpendwa msikilizaji, ni kwamba kipi hiki ambacho unakisoma kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu.
Unajua, mwisho wa ugonjwa unaweza ukawa mauti, ama mwisho wa ugonjwa unaweza ukawa kupona.
Ni kweli.
Hiyo haijalishi sana, unaona? Ndio maana napenda sana mtu anapougua anasema kwamba haki sasa naomba hata nibatizwe, naomba hata sasa nitie mchungaji, nataka kuweka moyo wangu kwa Mungu sasa, kwa sababu hapa sijui, sioni venye kunaenda.
Niitie mchungaji, niitie pastor. Mambo imekuwa magumu. Sioni vile kunaenda.
Mpendwa msikilizaji, what's important to God is not the end.
Hao ni wanadamu.
Haijalishi kwamba utaugua na utakufa ama utaugua utapona. Kinachomaanisha kwamba ni kipi hiki ambacho unakipitia katikati ya changamoto.
Naam.
Unapopitia changamoto, ni kipi hiki ambacho unakisoma pale?
Pale ndani.
Nini hiki ambacho unakitoa katika changamoto hile? Na inanifurahisha sana kwa sababu wengi wanasema kwamba katika hali yangu ya ugonjwa huu, hapa mahali nilipo kwenye kitanda changu, najua Mungu ananipenda.
Najua Mungu anazidi kunitakia mambo mazuri katika maisha yangu. Watu kama hao kwa hakika ndio hawa tunawazungumzia jioni ya leo.
Amina.
Sio mwisho. Ni kipi hiki ambacho umekipata?
Amina.
The big deal ni nini ambacho umekipata? Katika changamoto, umefiwa, umeugua, umeibiwa, umezomewa, umetengwa, mnapigana, ni kipi hiki ambacho unakipata?
Umezomewa, umefukuzwa,
Wewe acha kungojea mwisho. Najua na kuna wengine wanasema kwamba sasa we tumemalizana, tukutane mbinguni.
Hapa duniani
Mpendwa msikilizaji, sio mwisho wa jambo hilo, lakini ni kipi hiki ambacho umekipata katika kutengana na mwenzako, katika kukosana na mwenzako, ile harakati, ni nini hii ambayo unasoma pale?
sio mwisho. Unajifunza katika ile harakati ya kugombana. Jifunza.
Na Mungu je, yuko katika sehemu gani na nafasi gani katika hali kama hiyo?
Alright.
Manake Ibrahimu alijua kwamba mimi whatever ambacho Mungu ataniuliza haijalishi. Mimi hata kama mwisho itakuwa mbaya, hata kama Isaka atakufa, mimi haijalishi. Lakini nimesoma kwamba Mungu atakuwa pamoja nami. Yeye ndiye aliyenipa na atafanya nini?
Atakayechukua
Hata kama atachukua, hata kama atanibakishia, hata kama atanipa mwingine, bado uweza na nguvu ni zake.
yake.
Na atasalia kuwa Mungu. So hakuna kujibizana na Mungu. Unajua in most cases wakati tunaingia katika joto kali, katika majaribu, sisi hujaribu kuulizana maswali na Mungu. Tunasema Mungu, hii haiwezekani. This one, hii yenyewe haiwezekani.
Hii haiwezekani, hii unaanza kumwambia Mungu namna shida ni kubwa, namna ni nyingi, namna umeshindwa. Hivyo ndivyo tupo kabla hata tujaribu.
Najua hata katika matoleo yetu, hata katika sadaka zetu zile ambazo tunatoa fungu la 10.
Tunamtolea Mungu.
Unajua unapozipata zile hela unasema kwamba hii ni 20,000, sasa nitoe 2,000 yote. Hii 2,000 ni moja, ni fungu la 10. Hii hapana.
Hii hata Mungu anaona, hata Mungu anajua.
Hii shida, hata Mungu anaona hii shida. Sasa hii unga vile imekosekana.
Mungu anajua unga ni 200 na hiyo 2,000 ni unga 10.
Sasa wacha tu nimtolee 100, hii ingine tunaelewa tu. By the way, tusijibizane na Mungu.
Aulize maswali.
Tusome kwamba katika changamoto kama hizo unapojiuliza maswali ujue kwamba Mungu yeye anataka kile ambacho anahitaji upate fundisho katika changamoto ama katika joto hiyo ambayo unapitia. Mpendwa msikilizaji, unapoangalia katika kitabu cha Hosea, Hosea 2, Hosea sura ya 2 inazungumzia kuhusu Hosea na mke wake.
Alright.
Hosea na mke wake. Hosea ni nabii wa Mungu na mke wake anaitwa Gomer.
Kweli.
Gomer alikuwa ni kahaba, na Hosea anapomuoa, kwa sababu Mungu anamwagiza, wewe Hosea, chukua mke wako Gomer muishi naye. Na wanapoishi na Gomer, huyu mke wa Hosea anatoka kwenye ndoa na anaenda kupata watoto nje. Unaona? Kwa sababu ni mke, ni prostitute, ni yani mke ambayo ni kahaba.
Mwanamke kahaba.
Anatoka katika ndoa yake. Tena Mungu anamwambia Hosea, ende ukamtafute, ukamrejeshe katika ndoa.
Akamwambia
Unajua mke wangu aende azae mtoto nje, na tena niende nimchukue nimrejeshe.
nje na watu na mwingine umlete.
Na watoto wa nani? Mpendwa msikilizaji, unaposoma hiyo Hosea ni kwamba Mungu alikuwa na kusudio fulani katika hadithi hiyo.
Ni kweli.
Hosea amemsimamia Mungu na Gomer amesimamia Israeli, taifa la Israeli. Huyu ambaye ni Hosea anapitia shida sana kuishi na huyu mwanamke ambaye anamleta kwa siku kidogo, tena ametoroka, ameenda katika town, miji, mji wa Kisii town, anaishi pale na mume anaishi pale Mosocho kwa kina director. Sasa anatafuta mke, anauliza kwa kijiji, ule mke mmenionea mke wangu wapi? Anaambiwa yuko town pale anazurura.
Hata watu wanapita tena wanamuona.
Yuko pale Keroka anazurura. Unaona? Kwa hivyo Mungu Na wana wa Israeli, taifa la Israeli lilimwacha. Mungu anapowaokoa kutoka Misri, anawaleta katika jangwa. Taifa hili ambalo ni teule, taifa la Mwenyezi Mungu ambalo amewateua, taifa tukufu, taifa nzuri, taifa ambalo linapaswa kumcha Mungu, linamwacha. Na linapomwacha linaenda katika mzururo. Mzururo ni hipi? Wanaenda kuabudu miungu.
Ukweli.
Taifa la Israeli linaingiwa na mafundisho ambayo ni yanawapotosha. Wanaacha kumwabudu Mungu, wanaanza kuabudu viungu na miungu. Taifa la Israeli linafananishwa na mke wa Hosea. Taifa la Israeli linatoroka. Taifa la Israeli linaanza kuleta, unajua watoto wa nje, watoto ambao sio wa familia, ni wale watu wa mataifa ambao walikuwa wanachangamana na taifa hili la Israeli. Wale watoto wa waume wengine wanaletwa hapa. Sasa wanaanza kusema sisi ni familia moja ama jamii moja. Kwa hivyo taifa hili la Israeli linapomwasi Mungu, linapodanganya, linapofanya kudanganya kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hakuacha bado kuwapenda.
Aliwapenda.
Ni kama Hosea anamtafuta mke wake na kumrejesha, hata kama amezaa pale nje, hata kama ametembea vipi, bado Hosea alizidi kumpenda Gomer.
Pale nje na watu ambao hawaeleweki.
Na vile vile Mungu nasi kama au ili taifa la Israeli akazidi kuwapenda. Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha upendo wake. Kwa hivyo hadithi hii ya Hosea ninapomaliza inatuonyesha mambo mawili.
Kweli.
Kuna jambo ya familia na nini na nini. Jambo la kwanza, we may not see that God works to save us. Unajua sisi jinsi tulivyo, licha ya kumwasi Mungu kiasi namna gani, tunafanya ibada za sanamu, tunafanya machukizo. Mpendwa msikilizaji, hatuwezi tukaona jinsi ambavyo Mungu anafanya nini, anatuokoa.
Na anatupenda.
Unajua Mungu anatupenda na anazidi kufanya kazi ya ukombozi hata licha sisi tumeasi na kuzidi kutoroka.
Kweli.
Unajua tumezidi kuenda mbali kutoka na uso wa Mungu. Jambo la mwisho ambalo ni la pili ambalo Mwenyezi Mungu anazidi